Yes bana, mambo vipi? All the way kutokea Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo tuko sambamba. Of course nikwambie tuendelea kutazama Wananchi TV. Moja ya vitu ambavyo nimekudondoshea siku hapa leo ni kuhusiana na haya maneno ambayo Harmonize anaendelea kuyaandika kwenye Insta story zake, na kubwa anaonekana kuwalenga ma ex zake ambao tayari amesha kuwa nao kwenye mahusiano kwa vipindi tofauti tofauti, lakini sasa hivi anaonekana hayupo, kama ambavyo nyimbo yake inasema single again, yuko single na maneno ambayo anazungumza. Lakini pia anaonekana kuna bidada ambaye anamtaka ambaye anamuita BFF ambaye wengi wanamfahamu kama Hamisa Mobetto. Of course Harmonize ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Insta story ambapo ameandika, leo sijalewa kabisa, ila kuna kitu lazima niongee, utakichukuliaje utajua wewe. Alafu chini akaandika Konde Gang, akaweka location na emoji fulani kama ya dharau. So kaja akaandika Insta story ya pili kaandika kwamba kuna uongo mwingine ukiukalia kimya unageuka ukweli, akaweka alama mbili za mshangao. Alafu akasema narudi soon, kumbuka, akaweka hashtag, alafu akaandika nalewa, I'm too serious, akaweka tena emoji ambayo ni ya dharau. Of course akaja akaandika ujumbe mrefu zaidi hapa ambapo ameandika kwamba nakaaga chini natazama safari yangu jinsi ilivyo ngumu, vikwazo, vitisho, fitna, majungu, kuumizwa, masimango, lakini still Mungu ananionyesha njia nyingine bora zaidi na kunipatia riziki. Mafanikio nilionayo ukilinganisha na umri wangu, kwa kweli ashukuriwe Mungu. 1, miaka 29. 2, maarufu. 3, nina afya bora. 4, naweza kuwasaidia wazazi na ndugu. 5, nina mtoto wa kike mashallah. 6, vijisenti, vijigari, vijinyumba. Wakati mwingine kuonja mtungi kidogo sio mbaya, ni burudani. Nimeongea hivi kwa sababu nishaanza ona comment za wajuaji, oh, sijui anakunywa sana, ana mawazo ya mapenzi kwa ex gani, akaweka emoji tatu za dharau, alafu akaandika ex zangu wote ni washikaji zangu na ni swala la muda, ni swala la maamuzi tu, nirudi wapi, wakunifanya nilewe chakali hayupo. Akaweka hashtag sijalewa na sitokuja kulewa. Akaja akaandika walaka mwingine mrefu zaidi. Yote hii ni kwamba anakuwa na walenga wale ma ex zao, ma ex zake ambao tayari ameshawahi kuwa kwenye mahusiano nao na sasa hivi hayuko nao tena kwenye mahusiano. So anakuwa design kama ambavyo unaona, anakuwa kama anaweka vijembe, kwa sababu unafahamu Harmonize ni mwepesi sana kwenye kuandika, hasa pale unapokuwa umemkosea ama anapokuwa na kihitaji kitu fulani, lazima apite kwenye Insta story ili aweze kushare na sisi zile feeling ambazo anakuwa yuko nazo. Of course mi kama Big Cash Nation Mipozo nikaona anyway, ngoja nipite na hii pia. Kaandika walaka mwingine ambao ameandika tena, kuna baadhi ya media zimeenda mbali hadi kwenye show yangu last week. Speaking of that, nilipangwa niwe wa mwisho kama ilivyo jadi. Tena siku hizi nitaanza kukataa kumaliza show, maana haya ndiyo malipo ya kuwa mkarimu. Nimepanda jukwani saa 9:45, ukiachilia matatizo ya kiufundi ambayo siwezi elezea zaidi. Ni kawaida kutokea. Sauti Sol is the one of best bands in Africa. Walijitahidi sana and I love it. Kila mtu alifurahi. Swali, je, ningeanza mimi then Konde Gang wote wakatoka mle ndani, wangeamshaje? Achilia mbali hilo, playlist yangu ilianza na nyimbo za slow mwanzoni za maua mengi. Kitendo cha BFF kutotokea pia kilinikata kidogo. Mwijaku alijitahidi sana. Next time sitowaambia nimemwalika yeyote. Anyways, Dar es Salaam na watangazia show ya kufungia mwaka soon. Nilikuwa sijalewa wala silewi, wa kunifanya nilewe hayupo. Mimi ni rafiki wa kila niliyewahi kudate naye, naamini ana maana kubwa kwangu, iwe mbaya au nzuri. Harmonize anaendelea kuandika maneno kibao na mengi yakilenga kuhusiana na ile performance ambayo alifanya Superdome Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, ambayo ilikuwa ni show kubwa sana ambayo ilikuwa imeandaliwa na kampuni moja hapa nchini ambayo inahusiana na swala la uuzaji wa bia. Of course ilikuwa ni show ambayo ilikuwa ni kubwa na ilikuwa na watu wengi. Hata ukijaribu kuangalia income, naweza nikasema walipata pesa nyingi sana kwa sababu interest pale getini ilikuwa ni kubwa pia vile vile. So naendelea kusanulia vile ambavyo ameviandika Harmonize kuhusiana na hiyo show. Oh my God, amekuja ameposti kitu kingine hiki ambacho kuna emoji hapa ambayo inamuonyesha mtu kama amelamba kiulimi hivi, mahaba kunoga, si unajua vitu kama hivyo. Anaongea video call yeye na Sara ambaye aliwahi kuwa pia mpenzi wake. Kukatokea mengi maskendo yakisema kwamba chanzo cha kuachana Harmonize pamoja na Sara ni kwamba Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bodyguard wa Diamond Platnumz inasadikika kwamba alimlia Harmonize. So baada ya kumlia ni kwamba Harmonize alimind sana hadi kupelekea kwamba kumwambia bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz Simba Chibu Chibude ambaye sasa hivi pia yuko nje ya nchi, akamwambia kwamba mfukuze Mwarabu kwa sababu ametembea na Sara. So ni maneno ambayo yalitrendi sana, na mimi of course kama unakumbuka nishaye kupandishia pia kwenye YouTube channel hii ya Wananchi TV. Kaposti hapa picha ambayo anaongea yeye na Sara ambaye pia aliwahi kuwa bibi wake. Kitu alichokiandika, kaandika imagine Sara ni mwanangu na tunapiga story. Sasa kitu gani au ex gani wa kunifanya ninywe nilewe? Maex zangu wote ni wanangu. Sometimes naamua tu kuchangamsha Instagram. Sina kinyongo na yeyote tuliyewahi share kitanda kimoja, na ninawaambia kwenye kazi zao, mahusiano yao, sinywi kupitiliza, najipongeza tu. Mfano hapa nishapiga zangu ya wine baada ya chakula, sijalewa hata. Kaweka emoji za kucheka. Harmonize ni mtu ambaye of course akiamua kuandika huwa anaandika maneno mengi zaidi, kwa sababu wa Makonde si tunawafahamu watu kutokea kusini all the way kutokea kule tunaoitaga Konde Boy. Of course wana maneno mengi sana na wana hasira pia hawa, lakini kitu ambacho pia wanacho, wana sifa kama wale Wahaya kutokea Bukoba. By the way, nikukumbushe tu jina langu, mimi naitwa Bikesh Nation Mipozo Mbeya Finest. Of course napita na hii ambao ni ya mwisho ambao ameiandika yeye mwenyewe Harmonize. Ameandika sijui ni watilie tu ngoma niite sijalewa. Of course baada ya maneno mengi hapa Harmonize amekuwa akizungumza sana neno sijalewa. So kaamua kuandika kwamba aje na idea ya ngoma ambayo inaitwa Sijalewa. Unaona ionaje? Niandikie kwenye maoni yako hapo, dondosha maoni, niambie Bikesh, unaonaje hii ambayo Harmonize anataka kuifanya? Of course itakuwa ni challenge nzuri. Niandikie hapo, mimi nitakuja kupita nazo kwenye video nyingine ambayo nitakuja kuipandisha. Of course, so kaandika kwamba nitachia ngoma ambayo inaitwa Sijalewa, ndio watanielewa. Akaweka alama ya mshangao alafu na kiulizo design kama anauliza hivi kwa mashabiki. So guys, ulevi ulininenepesha kipindi nina stress kutoka kwenye lebo, ndio kitu pekee kilinipa mawazo, ila mliponipokea na kusimama na mimi mpaka leo, nao mimi ni tajiri kijana, sio msanii tena. So ukisikia nimekunywa champagne just to digest food, tajiri halewi. Yes, and by the way, tayari Harmonize ameshaandika kwenye Insta story kwamba hajalewa tayari, ngoma inatoka usiku wa manane saa 6:30 usiku. Yes, hichi bila shaka kitakuwa ni miongoni mwa kibao ambacho naweza nikasema watu wengi wanakisubiri, kwa sababu Harmonize amekuwa akizungumza muda mrefu sana kuhusiana na swala la kulewa. Ngoja si tuone kitu gani kitaenda kutokea. Let's see kwa pamoja, alafu then tutakuja kukomentiana hapa kujua kwamba hii ngoma ambayo ameitoa ni kali au sio kali. Acha nikusomee kitu kingine ambacho amekiandika Harmonize pia kwenye ukurasa wake hapa Insta story. Ameandika, nina nyimbo zaidi ya 100 hits na ndio maana mwaka huu mtapata album 2 inshallah. Kikubwa zaidi kinanistajabisha hata mimi, tangu nianze hili game sijawahi fikiria au kuchagua ngoma ya kutoa. It is fun how maisha yangu yana connect na muziki wangu, au tuseme muziki wangu una connect na maisha yangu. I did single again Months kabla hakijaumana, sijalewa did last month. Kabla hata vijineno neno, haendi gym nowadays. Sijui ana stress anyways. Wacha tuone hiyo saa 6 usiku wa manane. Hakikisha unawakumbusha kuenda kumaliza walioyaanzisha. Sijalewa saa 6:30 usiku inatoka. Huyo ndio Harmonize, tayari ameshatuambia kwamba ngoma iko tayari na ngoma inaitwa Sijalewa. Kama nilivyokuambia, tutakomentiana hapa kujua ngoma ni kali kama ambavyo anasema au vipi. Of course hiyo ndio ilikuwa Insta story ya Harmonize ambayo ameidondosha pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. By the way, mimi nikwambie tu kwamba mimi nitaendelea kusogezea zile update zote ambazo zinawahusu mastaa ambao wako hapa Bongo kuhusiana na vile vitu ambavyo vina trend katika siku husika. Kwambie tu nakukumbusha tena, mimi naitwa BK Nation Mipozo, lakini kwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pamoja na kushare ili na washikaji wengine wapate kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye upande wa burudani. Enjoy.